Na mimi mbunge, ni swala la kituo cha afya, ni swala la kituo, na hili nilimwomba Mungu sana, na namuomba Mungu hata siku niliwaambia, naomba Mungu sana sisi kituo cha afya Ikuwo kikamilike, kwa sababu nina historia nayo, nadhani niliwaambia historia nayo mojawapo. Siku nakuja kutafuta kura za maoni, nimekutana na mama ametoka kujifungua Makete, yupo kwenye bodaboda, kitoto kichanga. Ilikuwa ni mwezi wa saba, ilikuwa ni mwezi wa saba kwenye tarehe 14, 13 hapo, kama sio 15. Ametoka kujifungua Makete na bodaboda, mshono na siku 7, kichanga amekikumbatia kwenye bodaboda, baridi iko centigrade 5, centigrade 5, baridi kweli kweli pale juu mlimani, si unajua baridi na gonga, mama damu zinavuja zenye mshono. Hizi ni kilomita 100, karibu 100 au karibu 90 kutoka hapo kwenda wapi? Makete. Nikasema Mwenyezi Mungu nikumbuke. Nimelishuhudia kwa huyu mama, natamani huyu mama na mama wengine wapate ukombozi wa kujengewa kituo cha nini? Cha afya. Nalisema hili leo tena kwamba sio kwamba nimelala, najua Mungu wangu ananisikia. Tunahitaji kujenga kituo cha nini? Cha afya hapa Ikuwo. Nkondoe. Nyewe vijana mnaweza kawa muelewi kwa sababu nyewe mwene malonde mkenda. Lakini akina mama hapa wanajua shida wanazozipata. Inawezekana na wewe ulizaliwa mazingira hayo ya kubebwa saa 9 usiku unakimbizwa kwenda Makete. Leo tunahitaji kutatua tatizo hapa hapa nyumbani. Nkondoe. Tuombeni swala la kituo afya kwetu ni ajenda. Tumeanza juzi, tumeletewa milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi, ndio? Milioni 90 tumeenda kuhangaika, zimekuja. Lakini tunaiomba serikali tupatie angalau milioni 500 tujenge kituo cha afya kizuri ili wazazi wetu waweze kupata huduma pale ya kujifungulia na upasuaji. Sawa kijana, jausa compensate. Kikada nyekekelonde pali. Ah, omega kaka. Kikada nyekekelonde ndaku pali hospitali. Au diwani ndenua. Tunahitaji kuwa na kituo cha afya kizuri kwa ajili ya wazazi wetu na kina sisi wenyewe.